Mtambue mwanamke aliyejiita kuwa yeye ni mtume huko Zanzibar. Shekh Shafi na Shekh Kishki wazungumza ukweli kwa uwazi. Bismillahirrahmanirrahim. Katika zama hizi ambazo watu wanazidi kupotea katika madai na mitazamo ya ajabu, ni muhimu kwa Waislamu kusimama kidedea kulinda misingi ya Uislamu na tauhidi ya ukweli. Mwanamke kujiita kuwa yeye ni mtume si jambo la kawaida, ndugu zangu. Ni jambo zito ambalo linatakiwa litazamwe kwa macho ya Qur'ani na Sunna. Wapendwa katika imani, mwanamke mmoja huko Zanzibar amejiita kuwa yeye ni mtume. Hili si jambo la kawaida, kwani Uislamu hauna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unahitaji kutizama video hiyo ya mwanamke ambaye alijiita ni nabii, basi unaweza ukaingia hapo kwenye description na ukabofya linki na kuitazama video hiyo. Ndugu zangu katika imani, Shekh Shafi na Shekh Kishki wameonyesha ujasiri na hekima kwa kuzungumzia hili, kuwa wameweka wazi kwamba kudai unabii sawa zama hizi si jambo la sawa kabisa, kwa sababu mtume wa mwisho ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tuna wajibu kama umma kueneza haki kwa hekima, kuwaonya ndugu zetu kwa upole na kuilinda dini yetu dhidi ya upotoshaji. Sawa, kuilinda dini yetu dhidi ya upotoshaji. Ndugu yangu, tafadhali share video hii kwa ndugu zako. Huu si wakati wa kunyamaza. Tushirikiane katika kueneza ukweli wa Uislamu. Video hii inaweza kuwa sababu ya mtu mmoja kutambua kosa lake na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, tia maoni hapo chini kwenye komenti. Tia maoni hapo chini kwenye komenti, na pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mawaidha yenye msingi na Qur'ani pamoja na Sunna. Usisahau kusubscribe.